That no family will lack food during this festival period. Your Excellency, thank you, thank Your Excellency, thank you once again for honoring us with your presence. To everyone gathered here today, I wish you a Merry Christmas and a blessed year. God bless you. God bless you and God bless our country.
Thank you. Haya, Siarede wetu wako mbele, apigiwe makofi. Umuthi Siarede no ndikugurira kindu. Leo ameongea kimeisha. Mungu akubariki sana Siarede, asante sana. Ningetaka tuimbe kawimbo kidogo inasema Jesu nyongerera. Jesu nyongerera.
Jesu nyongerera wĩtĩkio.
Jesu nyongerera.
Jesu nyongerera wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio. Jesu nyongerera wĩtĩkio.
Haya.
Jesu nyongerera wĩtĩkio. Jesu nyongerera wĩtĩkio. Nyongerera wĩtĩkio.
Haya, asante sana, asante sana. Sijui kama mmejua kwa nini nimesema Yesu niongeze imani. Mnajua kwa nini nimesema hivyo? Kama kuna mtu wa imani, yeah, if there is a man of faith, is our president. A man of, mtu wa imani. Wakati aliapishwa kuwa president, alisema Kenya tutakuwa na affordable houses. Wengine wetu tukaona kama ni ndoto. Iko ama haiko? Iko ama haiko? Jesu nyongerera wĩtĩkio. Jesu nyongerera. Haya, jambo la pili akasema tutajengewa soko. Inajengwa haijengwi? Jesu nyongerera. Akatuletea SHA. Akatuletea. Watu wengine wakanungunika wakasema haifanyi, lakini ni kwa kuwa hawajagojeka. Wale wamegojeka wanajua SHA ni kusema nini. Sisi tukiwa hatujui, Trump kutoka Amerika akaitabua, akamuita president wa kunywe chai waongelee mambo ya SHA. Jesu nyongerera. Jesu nyongerera. Jesu nyongerera. Kwa hivyo kama kuna mtu mwenye imani ni president wetu. Basi kwa wakati huu nataka kumuita mwisho, mtu wa mwisho ambaye atatuongeleshea kidogo, naye ni yule atakaye represent our youth leader. Our youth leader Pauline Waithera, yule amesimamia wana youth wote katika hii kanisa letu. Pauline Waithera, karibu sana.
My Archbishop, the House of Clergy, Your Excellency, the President of Kenya, and all the congregation. Praise God. Praise God. Wanarika mko? Can I see you? Mko? Your Excellency, on behalf of the youth, I wish to express our sincere appreciation for your continued commitment to the empowerment Of young people across Kenya. Your leadership has demonstrated a clear focus of creating opportunities that enable the youth to participate meaningfully in the national development. We particularly commend the Affordable Housing Program. Wanarika? Affordable Housing Program imetusaidia. Si ime create job opportunities. Thank you so much, Mr. President, for that. We also appreciate for the expansion of ICT hubs across Kenya, across the country. These hubs have equipped young people with essential digital skills, enhanced access to online work opportunities, and provided spaces for innovation and creativity. Thank you so much. Your Excellency, we humbly request for continued support in Kenya, in key areas that are critical youth empowerment. These include the affordable housing projects to further increase youth employment, the establishment of additional ICT hubs, particularly within the communities and churches. Hata sisi tukiekewa ICT hub hapa church tutafurahia. Tutafurahia sana. Thank you so much. I want to humbly request for business grants through the National Youth Opportunities Towards Advancement in the Nyota project to enable our youths establish viable enterprises. Mr. President, we know you are an ambassador of unity. We as the Gatundu North and Gatundu South Diocese, we have a camp, an upcoming camp. Na baba yetu, wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Sisi ni watoto wa Mr. President. Sisi ni watoto wa Mr. President. Tunamuita daddy, si ndio? Si ni daddy wetu? Mr. President, we are holding a camp at Kahogoine, Gatundu South. We are going to have 3,000 youths. We are asking for your support. Juu wewe ni baba yetu. Na mtoto akiitisha mkate, anaweza pewa mawe kweli? Atapewa mawe kweli? Si ndio? We are humbly asking for your support so that the camp can go on very well. As the youth, we remain fully committed to contributing positively to the growth and development of our nation. We thank you so much, Your Excellency, for prioritizing the future of young people and for your continued leadership. May God bless you. May God bless the youth of Kenya, and may God bless our nation. Thank you so much.
Haya, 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 apigiwe makofi mazuri. Asante, asante, asante dada yetu. Mungu akubariki sana. Yeye ndiye kiongozi wa wanarika wetu katika Gatundu Diocese. Asante, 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 asante sana. Tungetaka kusema ni shukurani sana rais wetu kuwa pamoja nasi siku ya leo, na kama baba, haja zetu zote tutaleta kwako, na kwa kuwa wewe unatusikiza ndio tunakupenda. Kuna wengine walikuwa wanasema ati president wetu Ruto asahau kura Mount Kenya. Mount Kenya ni sisi ama si sisi? Ni sisi tuna kura ama si sisi? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Kura zetu ni za nani? Basi kwa hivyo ni hakikisho kwa rais wetu, hakikisho kwa rais wetu. Yule alikuwa anasema hatuwezi, tumwambie asubuhi na mapema tutakuwa tumevoti rais wetu aendelee na aendelee na kazi. Amen. Amen. Basi kwa hivyo rais, usiwe na shaka, usiwe na wasiwasi, twakupenda na tutaendelea na wewe hii safari. Kwa wakati huu, tafadhalini, ningetaka kwaya yetu isimame, tusimame juu, tuongozwe na wimbo kidogo, alafu niweze kumuita kiongozi wetu wa kanisa ili aweze kusema neno moja ama mbili.
Alafu tuendelee na hiyo programu nyingine. Kwa hivyo tusimame zote. Baba wetu ambaye ni kiongozi wetu wa kanisa ndiye tutamwalika tukiweza kuimba hiyo wimbo kidogo, alafu tumuite kiongozi wetu wa kanisa atuongeleshe.
Hallelujah. Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Hey, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Hey, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Oh, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Oh, ainuliwe Mungu wa mbingu yote. Ainuliwe, ainuliwe Mungu wa miungu yote. Ainuliwe, Oh, ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Apewe sifa Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Asante, asante. We can get seated. Tukaeni chini.